Kwa majina naitwa Frida Maria, ni mhasibu hapa SUA, niko chini ya idara ya fedha, lakini pia ni afisa mikopo, niko kwenye dawati la mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu hapa SUA. Nafanya kazi kwa karibu sana na Bodi ya Mikopo ya elimu ya juu kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wanufaika. Mpaka sasa hivi mwaka 2023 2024 mwaka wa masomo, hapa chuoni tunaendelea na zoezi la kuwasajili wanufaika kwenye mfumo wa DIDIS Plus. Wanafunzi wa first year ambao hawajasajili waliopata mikopo tunawasajili kwenye huo mfumo kusaidiana na maafisa kutoka Bodi ya Mikopo ya elimu ya juu ambao wanawasajili wanafunzi ambao tayari wameshasajiliwa chuoni na tayari wana mkopo. Baada ya wanafunzi kusajiliwa na taarifa zao kukaa sawasawa, itawasaidia wanafunzi kuachana na mfumo wa makaratasi ambao zamani ulikuwa unatumika. Fedha ilikuwa inatoka bodi inaingia kwenye akaunti ya chuo, chuo kinawasainisha wanafunzi, alafu wanafunzi wakisha saini tunarudisha retirement ofisi ya mikopo Dar es Salaam. Kipindi hiki DIDIS, Bodi ya Mikopo kupitia huo mfumo ambao wanautumia tangia mwaka 2016 mpaka leo, wameboresha kidogo, wameboresha sana ule mfumo. Hao wanafunzi ambao ni continuing mwaka wa 3, wa 4 na wa 5 wanaendelea kusaini kwa kutumia ule mfumo wa DIDIS, lakini mwaka wa pili na huu hawa first year wataendelea kutumia mfumo huu ambao umeboreshwa unaoitwa DIDIS Plus. Mwanafunzi atapata SMS kwenye simu yake. Baada ya kupata ile SMS, anachokifanya mwanafunzi kwa kutumia simu yake, anapitia application ambayo wameshapewa na tumeshawaelekeza namna ya kuitumia. Baada ya kufuata maelekezo, mwisho anapewa tokens ambazo ataziingiza kwenye simu yake. Baada ya ile token kuingia, ni tayari mwanafunzi anakuwa amepakua hela kutoka akaunti ya Bodi ya Mikopo na imeingia kwenye akaunti ya mwanafunzi. Hii inasaidia mwanafunzi kwanza kuwa na muda mzuri wa kuendelea na masomo pasi na kupoteza muda kwa ajili ya foleni. Kwa hiyo ni mwanafunzi tu awepo kwenye geographical location ambayo imeandaliwa, ni wanaita geofencing, wanakuwepo ndani ya mita 100 kutoka jengo la utawala na jengo la ukumbi unaoitwa multipurpose. Wakiwa mahali hapo wanaweza kujisevia hiyo fedha na kwa wakati. Kwa hiyo inatusaidia sisi chuo, kwanza tunakuwa tumepunguza manual work, na pia bodi wanakuwa wamempelekea mwanafunzi hela moja kwa moja bila kusubiria ipitie kwenye akaunti ya chuo. Kwa hilo, kwa ukweli, Bodi ya Mikopo tunawapa big up, wamefanya kazi kubwa, wametusaidia sana kupunguza, kuwawezesha wanafunzi kufanya kile kilichowaleta chuoni badala ya kupoteza muda kufuatilia fedha.
Kwa majina naitwa Albertina Kihundrwa, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili wa Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine. Ni mwanafunzi wa stashahada ya kwanza ya udaktari wa wanyama na ni mnufaika wa Samia Scholarship. Kimsingi napenda kumshukuru Rais wetu Mama Samia kwa ajili ya ufadhili huu wa masomo, kwa sababu umewapunguzia wazazi wetu mzigo wa kutulipia ada na pia umetupunguzia mzigo wa kuja kulipa madeni ya Bodi ya Mikopo baadaye. Pia tunapenda sana kuishukuru Bodi ya Mikopo kwa kuvumbua huu mfumo mpya wa DIDS Plus ambao unatusaidia kupokea hela zetu za matumizi kwa urahisi zaidi ukilinganisha na zamani. Zamani mfumo ilikuwa kwamba allocations zikitoka inabidi tuende kupanga mstari na kufanya na kusaini kwa ajili ya mkopo, lakini kwa sasa unaweza ukapokea mkopo wako popote pale ulipo kwa kutumia tu simu yako ya mkononi. Kwa hiyo tunapenda sana kuishukuru Bodi ya Mikopo kwa ajili ya hii. Nachotaka kuambia wanafunzi wenzangu ambao wana scholarship hii na wengine wenye scholarship hii ni kwamba tufanye tu kazi kwa bidii ili tuendelee Pokea ufadhili huu kwa miaka mingine inayoendelea. Asante.
Kwa majina naitwa Ruth Frank Msechu, ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Sokoine hapa Morogoro. Ninasoma kozi ya kilimo, niko mwaka wa pili. Kwa ujumla, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu mfumo huu mpya wa kusaini pesa kutumia simu yetu mikononi pasipo kwenda kuunga foleni, tofauti na kabla haujaruhusiwa pesa zilikuwa zikija chuo inatubidi tukaunge mstari kwa ajili ya kuanza kusaini, inatumia muda mrefu, hata muda mwingine inaweza kumaliza wiki nzima tunasaini. Lakini kwa kupitia mfumo sasa hivi tunafanya hapo hapo, na baada ya sekunde chache, baada ya dakika chache au masaa machache tunapokea meseji zetu mkononi kwamba hela zimeingia tayari benki. Kiujumla pia nashukuru kwa mkopo ambao tumepatiwa na kuongezewa, pia inatusaidia kwenye matumizi yetu ya kila siku, lakini pia kimasomo, lakini pia kwenye mambo ya vyakula na malazi. Pia ningeomba niwasihi wanafunzi wenzangu kwamba huo mkopo tuutumie kwa uzuri wa maisha yetu yote. Tusitumie pesa vibaya vibaya, tutumie kwa system nzuri.
Kwa majina naitwa Anthony Michael, ni mwanafunzi wa chuo cha Sokoine University of Agriculture. Nachukua shahada ya uuguzi wa wanyama, Bachelor of Veterinary Medicine, mwaka wa pili. Natoa pongezi zangu kwa Bodi ya Mikopo wakishirikiana na uongozi wa chuo kwa hii system mpya ya utoaji wa hela za kujikizi kwa ajili ya wanafunzi. Imeturahisishia sana wanafunzi, ukiangalia kwa miaka ya nyuma na sasa hivi kidogo imesaidia, kwa sababu mwanafunzi unaweza ukajihudumia wewe mwenyewe, inamaanisha unaweza ukapata boom bila kupanga mstari, ku waste time. Unakuta muda wa vipindi kama miaka ya nyuma, muda wa vipindi unakuta mwanafunzi anakuja kupanga mstari, lakini hii system mpya ambayo imeingia au mfumo mpya huu wa DDC na hii na kushirikiana na Bodi ya Mikopo imetusaidia sana. Wanafunzi unapata mkopo kwa haraka na pia inasaidia kupunguza ule muda kuja kupanga foleni. Sometimes wanafunzi wanaweza kukosa mkopo, lakini kama umejikita kwenye huu mfumo mpya wa Bodi ya Mikopo ambao wameuanzisha, imeturahisishia sana sisi wanafunzi na hata wanafunzi ambao wanaokuja pia ukilinganisha kwa miaka ya nyuma. Asanteni.
Majina naitwa Edward Kilele, nipo hapa kuja kuelezea huu mfumo mpya wa DDS Plus. Huu mfumo mpya una faida nyingi nyingi sana. Cha kwanza ni mfumo wa kidijitali. Cha pili umepunguza adha ya foleni kati ya wanafunzi na loan officer. Mwanafunzi sasa hivi anaweza tumelenga geofencing ipo pale upande wa administration. Kwa hiyo mwanafunzi akiwa around upande wa administration anaweza yeye mwenyewe akasaini bomu lake, na ikiwa muda wa kazi ndani ya dakika 2-3 anapata hela zake, na ikiwa jioni mpaka kesho yake siku ya kazi mwanafunzi atakuwa amepata hela yake. Huu mfumo una faida nyingi nyingi sana. Cha kwanza utatusaidia sisi katika monitoring za hela, na pili ni mfumo wa kidijitali kwamba kila kitu kipo katika dijitali. Kwa hiyo ile hadha ya kuwa mwanafunzi amelipwa au kutolipwa, mwanafunzi atajua mwenyewe kama amelipwa au kutolipwa. Na pia sasa hivi kila kitu kipo wazi, kupitia SIPA ya mwanafunzi anaweza aka search allocation yake, kuona disbursement yake kwamba amelipwa kiasi gani. Mwanafunzi pale anapopata allocation anatakiwa cha kwanza amuone loan officer. Akishamwona loan officer, loan officer atamsajili kwa huu mfumo mpya wa DDS Plus. Kwa kuwa sisi sasa hivi tupo mavyuoni tunasajili watu, tunafanya zoezi hilo. Tukiondoka zoezi anabaki nalo loan officer, anasajili katika mfumo wa DDS Plus. Akishasajili katika mfumo wa DDS Plus, akipata pesa zake, cha kwanza ataingia katika Play Store na kudownload app ya HESLB Tanzania. Akisha download ata register device. Akisha register device ataingiza tarakimu zake kama anazoingilia kwenye SIPA, atakuwa amejoin kwenye mfumo wa DDS Plus.
Katika DDS Plus pale akipata message ndo atakapoingia pale, atatumia credentials zile zile za kwenye SIPA kuingia katika DDS Plus. Akiingia katika DDS Plus, mwanafunzi ataona kwamba ana pendings za namna ipi. Akienda kwenye pendings pale atasign. Akisha sign atapata OTP katika namba yake ya simu. Akiziweka hizo OTP ambazo zina expire ndani ya dakika 5, atakuwa amesign hela yake. Ndani ya dakika 2 au 3 atakuwa amepata pesa zake.